Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Nasema hivi, yeyote aliyefungwa kwa kujua kutokujua, nguvu ya Mungu inashuka kwa ajili ya kukufungua kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, I restore your ways of blessing.
Narejesha njia zako za baraka, narejesha baraka zako.
Your blessings are restored.
Nasema narejesha kwa jina la Yesu.
It's restoring in Jesus' name.
Kila uonevu uondoke kwako, mikosi na balaa iondoke kwako kwa jina la Yesu.
Every oppression to leave you this moment. In Jesus' name, I restore your position.
Narejesha cheo chako, narejesha utu wako, narejesha afya yako kwa jina la Yesu.
I restore your personality. I restore your health. In Jesus' name.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Mawazo nayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
Shalom na Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe wa kanisa la Vuka Yordani Arusha, Tanzania, anazuru tena nchini Marekani ambapo atahudumu kwa ratiba ifuatayo. Tarehe 24 mwezi wa 8 2023, akiwa na wachungaji wenyeji Albert na Farida Momanyi wa Dynamic International Ministries, atahudumu katika mkutano maalum na wachungaji watakaojiandikisha. Mkutano huo utafanyika kuanzia saa 2 asubuhi katika hoteli ya Radisson, Fort Worth North, Fossil Creek 2540, Mecham Boulevard, Fort Worth, Texas 76106. Tarehe 25, 26 na 27 ataendelea na semina ya watu wote hapa hapa Dallas, Texas katika hoteli ya Radisson kuanzia saa 8 mchana kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na kuanzia saa 4 asubuhi kwa siku ya Jumapili. Kwa mawasiliano zaidi kuhusu mikutano ya mchungaji na mikutano ya watu wote, tafadhali wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 18178059020. Kuanzia tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 mwezi wa 9 2023, Bishop Elibariki Sumbe akiwa na wenyeji wake Mchungaji David na Caroline Mgodo wa Eastwind Ministries atahudumu jijini Wisconsin katika semina ya siku tatu itakayofanyika katika hoteli ya Madison Marriott West, 1313 John Q. Hammons Drive, Middleton, WI 53562 kuanzia saa 8 mchana kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na kuanzia saa 4 asubuhi kwa siku ya Jumapili. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 608 239 5529.
Baada ya kumaliza huduma katika majimbo ya Texas na Wisconsin nchini Marekani, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe ataelekea majimbo ya Missouri na Georgia kuendelea na huduma kwa ratiba ifuatavyo. Katika jimbo la Missouri, akiwa na mwenyeji wake Mchungaji Ability Manuel wa Evangel Vineyard Church, atahudumu kwa siku mbili katika kanisa la Christ Covenant Church tarehe 2 na tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana hadi saa 12 kamili jioni. Adresi ya mahali pa mkutano ni 3665 Shackelford Road, Florissant MO 63031, Missouri, Marekani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba hizi zifuatazo: alama ya kujumlisha 1 31 45 03 81 40 na alama ya kujumlisha 1 31 45 78 54 61. Baada ya kumaliza huduma katika jimbo la Missouri, mtumishi wa Mungu akiwa na mwenyeji wake Mchungaji Philomena Gerald wa kanisa la Jesus Healing and Deliverance Clinic atahudumu kwa siku mbili katika jimbo la Atlanta, Georgia nchini Marekani katika hoteli ya Atlanta Airport Marriott Hotel tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Adresi ya mahali pa mkutano ni Atlanta Airport Marriott Hotel, 4711 Best Road, College Park, GA 30337. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba hizi: alama ya kujumlisha 1 67 89 10 44 89. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati
In the book of Deuteronomy, chapter 8,
sura ya 8, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 3,
if you read verse 1 to 3,
anasema amri hii ninayokuamuru leo mtaishika na kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtamiliki. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba umeshika amri yake ama sivyo. Umeona kitu hichi?
have you seen this point?
Kabla Mungu hajaanza kukubariki,
Before God start blessing your life,
na hii watu wengi imewaletea shida,
and this have brought a problem to most people.
wanamtumikia Mungu ama kwa kwenda kanisani, kufanya kazi za kanisa, kutoa zaka na dhabihu,
They serve God, maybe by going to church, to do the work of the church, to give tithes and 10%,
kufanya michango yote ya ujenzi wa makanisa na huduma na kuwatunza watumishi wa Mungu.
to contribute in every part of the church, including taking care of the servants of God.
Lakini ghafla anaona huku ni kama Mungu hashtuki, ni kama hamsaidii, ni kama hakuna baraka.
But over suddenly, he see as if God is not caring of whatever he's doing. He doesn't see any blessings.
Lakini wakiomba wanaona Roho Mtakatifu amejaa ndani yao,
But when they pray, they see they felt by Holy Spirit.
wanasikia amani nyingi ndani ya mioyo yao,
They feel peace in their hearts.
wanaona maono na ndoto mbalimbali kwenye maombi yao, kwenye maono yao, kwenye ndoto zao, kwamba wanasonga mbele vyema.
They see good vision and dreams when they pray. They see as if they are moving forward well.
Lakini wakiamka katika mwili wanaona mapito mazito.
But when they wake up to the flesh, they see persecution and torment.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Ukishaona namna hiyo, usianze kutafuta dhambi.
Once you see this kind of things, do not start searching what kind of a sin have you committed.
Anza kuwa na ujasiri kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
Start taking the confidence that God is working with you.
Ndio maana Biblia inasema mnahitaji saburi.
That's why the Bible says you need endurance.
Mkisha kuifanya kazi ya Mungu ndipo utaipata ile ahadi.
Once you have done the work of God, then you're going to receive the promise.
Mtu anayepita kwenye uvumilivu, maana yake kuna kipindi anapitia.
Once a person is enduring, he understands it's just a season that I'm going through.
Wana wa Israeli pia waliambiwa hivyo,
The Israelites also were told so.
waliachiliwa jangwani, lakini Mungu alikuwa pamoja na wao.
They were released into a desert. But God was on with them by their sides.
Wasomaji wa Biblia wanakumbuka
The Bible readers remember this.
wana wa Israeli waliona ishara kuu mbili
The Israelites, they saw two good signs.
wakati wanaelekea nchi ya ahadi.
As they were moving forward to the promised land,
Ishara ya kuwa Mungu yuko pamoja na wao,
the sign that God was with them,
waliona nguzo ya moto usiku
they saw a pillar of fire in the night
ikiwa pamoja na wao angani,
as is walking with them on the clouds.
na mchana waliona lile wingu.
And on the day, they saw a cloud.
Inamaanisha lilikuwa ni wingu tofauti na mawingu mengine.
It means it was a different and a unique cloud than others.
Na Mungu alipokuwa anaongea na Musa,
And then when God was speaking to Moses,
alipokuwa anamwambia wekeni matuo mpumzike hapa,
when he was telling them, take a rest on this place, and then Moses announced to the people,
na Musa akawatangazia watu, waliona na ile nguzo imesimama hapo haiondoki.
they'll see the pillar of fire standing is not moving.
Waliona lile wingu mchana kutwa haliondoki.
They'll see the cloud in the day, it's not moving.
Wanaweza wakapumzika miezi miwili ama mwezi moja.
They can rest for 2 months or 1 month.
Saa Mungu akizungumza na Musa
A time that God speaks to Moses,
kwamba waandae wana wa Israeli, kesho wataanza safari ya kuondoka.
that the Israelites tomorrow shall start the journey once again.
Na walipoanza asubuhi, waliona lile nguzo kama ni ya moto ama wingu, nao yalianza kusogea kwenda.
And when they wake up in the morning, they would have seen the clouds or the pillar start moving.
Lakini kumbuka jambo moja, Mungu aliyekuwa pamoja nao, wana wa Israeli walikuwa na mapungufu mengi tu.
But remember one thing. The God that was with them, the Israelites had a lot of weaknesses.
Walikuwa jangwani.
They were in the desert.
Jangwa kuna jua kali,
In the desert is very hot.
jangwa hakuna maji, lakini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na majangwa alikuwa pamoja na wao.
In the desert there is no water. But the God created the heaven and earth, and the desert was with them.
Unapomtumikia Mungu, kuna mtu anapita kwenye kipindi Kigumu,
Once you're serving God, There's someone passing on the hardships.
lakini Mungu anamshirikisha mambo mbalimbali, lakini katika binadamu anaona hali yake ya maisha inaendelea kuwa ngumu.
And God share with that person a very good things, but if in the flesh he see he's passing through hard things.
Mungu anauangalia moyo wako kwamba umekaza umetumikie kweli, umekaza kumtafuta ya Mungu kweli, ama unatafuta vitu vya Mungu.
God is focusing on your heart to see if you're really holding to serve him or you're just seeking for material things.
Na baada ya muda mfupi ukishaelewa somo hili, ninaona unakwenda kuachiliwa visima vya baraka na neema ya Mungu itajifunua kwako.
And after a short time, once you understand this message, I see you're going to have a lot of blessings and the things are going to move forward.
Maana uwe jasiri, maana ujasiri una thawabu kuu.
So be confident because it's richly rewarded.
Kuna watu wamepita, wengine wakataka kuanza manunguniko.
There are people that are passing. Some, they wanted to start complaining.
Kwa nini mateso haya Mungu siku na mchana husikii dua na maombi yangu?
Why all this torment day and night? You're not hearing my prayers.
Na mbona nimekutumikia kwa uaminifu wakati wote?
And I'm serving you faithfully with everything I got.
Kwa nini usiniondolee tatizo hili nililo nalo?
Why can't you take away the problems that I'm facing?
Kwenye hayo ni kama Mungu alinyamaza kimya.
In all of it, it's as if God was silent.
Lakini nina habari njema kwako.
But the man of God have a good news to you.
Mungu alitaka aone moyo wako.
God wanted to check your heart.
Je, akija kukupa hayo majibu?
If he come and give you the answers, what if he heals you?
Je, akija kukuponya? Je, akirudisha ndoa yako?
What if he mends your marriage?
Je, akikupa uzao?
What if he gives you children?
Utadumu kumtumikia na kumpenda kama mwanzo wakati wenye mateso, ama utaacha?
Will you remain serving him how you were passing through hard things, or will you stop?
Lakini naona watu ambao moyo wao wawe na mali, wawe na baraka hizo, wawe na waume zao, wawe na wake zao, wawe na ujauzito, wazae watoto, wameamua hawatageuka kumwacha Mungu.
But the man of God says people that they are hurt if they have positions, or they have those blessings, or they have their husbands, they may have their wives, they may be pregnant and give birth to kids. They have decided they will never turn away from God.
Na kwa sababu hiyo nataka nikuambie, thawabu kuu zinakuja muda mfupi ujao.
And because of that reason, I want to tell you, a ritual rewarded is coming in short while.
Thawabu kuu zinakuja muda mfupi ujao.
Ritual rewarded is coming in a short time.
Mungu hawezi kukupa tabia yake wakati ukiwa kwenye raha. Atakupa tabia yake wakati ukiwa kwenye mapito, ili kusafisha moyo wako, ili tunda la Roho, tabia ya Mungu iingie ndani yako.
God can never give you his principles once you're rejoicing in life. He gives you his principles once you're passing through hard things.
So unajua kitabu cha Wagalatia sura ya 5
You remember in the book of Galatians chapter 5 and the verse 22, it says,
na ule mstari wa 22 inasema hivi, tunda la Roho
the fruit of the heart is it's love, peace, joy, and the endurance.
ni upendo, amani, furaha na uvumilivu. Kwa hiyo tunda la Roho maanake tabia ya Mungu ni
So the fruit of the heart, it means the principle of God is,
mojawapo ni uvumilivu.
one of it is endurance.
Kama sio uvumilivu wa Mungu, mimi na wewe leo tusingemjua Mungu.
If it's not the endurance of God, you and I wouldn't have known God today.
Maana wanadamu walitenda dhambi, tusingestahili kuishi.
Because all mankind, they sinned. We were not supposed to live.
Lakini unakumbuka alimtuma Yesu Kristo
But you remember, he sent his son, Jesus Christ, on the world.
ulimwenguni ili kila mwaminie Kristo apate mlango tena wa kumkaribia Mungu.
So whoever believes in Christ going to have the gates to go to God.
Kuna wengine muda mchache nitakapomaliza mafundisho haya kuyawasilisha kwako, Mungu atashuka kuleta majibu yako sasa.
There are some people in this place that after the man of God delivers this message, in a very short while, God going to descend and bring answers for them.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna wengine watatoka hapa wataona ishara na saini mbalimbali ya kwamba Mungu amekuajilia kujibu yale aliyokuahidi.
Some of them after this place are going to see sign that God surely have come to give them answers to what they've been praying for.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haijalishi uko wapi.
It doesn't matter where you are.
Haijalishi unasikia sauti hii, haijalishi unaniangalia ana kwa ana.
It doesn't matter you're just hearing this voice or you're looking at the man of God.
Mungu anataka ujae confidence kwenye maisha yako,
God wants you to be filled by confidence in your life.
maana mafanikio yako yamekuja.
Because your prosperation have come.
Ujasiri husababisha mtu kufanikiwa sana.
Courageous cause a person to be prospered.
Haleluya!
Hallelujah.
Wale wanaovaa ujasiri ni nguvu ya Mungu ndani ya mwanadamu,
The ones that put the garment of courageous is the power of God in someone's heart.
na kwa sababu hiyo ni uthibitisho ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
And because of that reason, it's approval that God walks with you.
Haleluya!
Hallelujah.
Unapokuwa unaogopa na kufadhaika, maanake ufalme wa adui uko pamoja na wewe.
Once you are afraid and grieving, that means the kingdom of the enemy is on your side.
Hata kama unasema nimeokoka, hata kama unasema nina Mungu aliye hai, ikiwa unaogopa na kufadhaika, sikiliza, ufalme wa adui kwenye ulimwengu wa roho utakuwa umekukamata.
Even if you love God and you say, I am saved, if you're afraid, that means the kingdom of the enemy have surrounded you.
Nataka nikwambie, kitambo kidogo tu baada ya maombi haya,
And I want to tell you, in a very little while after this prayer,
ninaona mafanikio ya watu ambao Mungu anayaleta sasa.
I see the prosperation of people that God have brought right now.
Ninaona ile heshima ambayo uliondolewa inarudishwa sasa.
I see the honor that were taken out of you. God have restored it.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Haijalishi watu wangapi wamekuwekea tanzi njiani,
It doesn't matter how many people have put obstacle on your way.
haijalishi wamekutegea mitego kiasi gani,
It doesn't matter the traps that have trapped you.
haijalishi na target zao zimekaa sawa, najua watakunasa.
It doesn't matter they are scheming, they think they're going to capture you.
Usiogope, vita si vyako, vita ni vya Bwana.
Do not be afraid. The battle is not yours. The battle belongs to the Lord.
Yeye anafanya njia mahali hakuna njia.
He makes a way when there is no way.
Majeshi ya malaika yatatangulia mbele yako, watapigana nao watashindwa, wao watapita katikati yao.
The arm of the God going to go before you, fight the battle. You're going to overcome and they're going to be defeated.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Kumbuka nina agano la kuitiwa vizazi.
Remember, the man of God have a vow of generation.
Bwana ameniitia juu ya vizazi katika nyakati hizi.
God have appointed him for this particular generation.
Kwa hiyo haijalishi umekaa na Mungu kiasi gani,
So it doesn't matter for how long you've been walking with God.
haijalishi walikupotosha kiasi gani.
It doesn't matter how they distorted your ways.
Unaponisikiliza kwa dakika chache na kuamini maneno ambayo najua yametoka kwa Mungu, saa nitakapoomba sasa, mbingu zitafunguka kuthibitisha neno lake.
But if you listen to the man of God for a few minutes and believe the word that you surely comes from God, after the time that he going to pray, the heaven going to open and approve his word.
Mungu haangalii umaskini wako.
God does not focus on your poverty.
Mungu haangalii shida ya nchi yako.
He's not focused on the problem of your country.
Mungu anakuangalia wewe unamtazama nani.
He focuses on how and who do you look for.
Mwenye kufanya mabadiliko ulimwenguni ni Mungu aliye hai.
The one does changes on the world in the world is God himself.
Na mimi naona mabadiliko juu ya maisha yako.
And I see changes in your life.
Uliachwa kwa muda mrefu ili Mungu ajitwalie utukufu juu ya kizazi chako.
You were left there for a long time, for God can take glory from your generation.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand. Garments.
Nimesema muda mfupi ujao kuna watu wanakwenda kupata raha.
He said in a short while have people that are going to be rewarded by joy.
Unakwenda kupata raha kwa yale uliyotaabikia muda mrefu.
You're going to have joy to what you've been suffer for a long time.
Halo, sema amina kama unanielewa wewe.
Say amen and say amen if you understand these points.
Kama unaelewa hili neno natoka kwa Mungu, sema amina.
If you understand this is a word come from God, say amen.
Unapata raha maana kuna kitu unakwenda kumiliki.
You're going to get joy because there is something you're going to possess.
Unakwenda kumiliki uzima wako kwenye afya yako.
You're going to possess your life in your healthness.
Unakwenda kumiliki uzao wako.
You're going to possess your generation.
Unakwenda kumiliki ndoa yako wewe.
You're going to possess your marriage.
Unakwenda kumiliki hata kama hauna fedha, kuna mlango unafunguka kwa ajili ya kumiliki wewe.
You're going to possess money. There is a door that is going to open for you to possess.
Say amen somebody.
Sema amina, mtu mmoja sema amina.
Ninaona daraja unavuka.
I see a bridge and you're crossing the bridge.
Majini na mapepo yaliyoshikilia maisha yako yanakuachilia.
The demons and evil spirits that are holding your life, they're letting you go.
Wachawi na maajenti wake naona wanapigwa, wanakuachilia.
The witch and the agencies have been punished and they are letting you go.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kila aliyepita kwenye mateso,
Whoever that have been passing through torment,
kila aliyezuiliwa na nguvu ya mateso,
whoever that be oppressed by the power of torment,
kila aliyezuiliwa kwa nguvu ya mateso,
whoever that have been Tormented by the power of oppress.
Maana kazi ya shetani na mawakala wake ni kuwaumiza wana wa Mungu, ni kuwakamata fahamu zao na kukamata vibali vyao na kukamata nyota zao, ili wadumae wasifike kwenye destiny yao, wasifike kwenye hatima yao.
Because the work of Satan and his agents is to oppress the children of God, is to hold their mindset and hold their favors and hold their lights, for they cannot be flourished, not to reach their destiny, not to reach their destiny.
Kila aliyezuiliwa,
Whoever that have been stopped, today is the day that you're going to come out of it.
leo ni siku yako ya kutoka. Leo ni siku yako, upofu unaondoka.
Today is your day that you're coming out.
Walikupiga kwa upofu wa macho,
They punish you with a blindness.
walikuzuilia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
They stopped you by the authority of the name of Jesus Christ.
Kila kifungo waliofungia nafsi yako, waliofungia boma lako, waliofungia cheo chako, waliozuilia kwenye anga, nasema kutoka sasa, nasema fire
Every chain that they change your soul, they change your household, they change your position, they change in your heaven's place. I say from this moment, I say mortal.
katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus,
Kila mateso waliofungia nafsi yako na kukufanya uwe mtu usiye na maana
every torment that they change your soul and they make you a worthless person in your marriage, at your children, at your workplace,
kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, ofisini unakofanya kazi, walishika kibali chako
they captured your favor
wakaharibu na uchumi wako.
and destroy your finance.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wote walioshika uchumi wako
By the authority of the name of Jesus, have people that hold your finances
kwa njia ya uganga,
through witchcraft,
walioshika uchumi wako
they hold your finances
kwa mamlaka ya jina la Yesu, na hiyo biashara walioizuilia muda mrefu, ninaona giza kwenye eneo la biashara yako.
by the name of Jesus Christ. And that business that have been stopped it for a long time, the man of God sees the darkness in the place of your business.
Bwana akaniambia yeye huyu mtu hana shida, ila wamezuia uchumi wake.
And God is telling the man of God, that person doesn't have any problem, but they block his finances.
Ninaona baadhi ya nyumba zao na maeneo yao ya ofisi na biashara
You see some of their households and the place of workplace and the businesses that have been covered by darkness.
kukiwakilishwa na giza. Maanake adui ameshikilia.
That means the enemy is reigning over.
Wanasema tutaona atafanyaje.
They say, we see what he will do.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, natuma malaika wanaopigana vita.
By the authority of the name of Jesus, I send the angels that are going to fight a battle.
Kumbuka, kwenye ulimwengu wa roho, swala la uchumi wa wanadamu
Remember, in the spiritual realm, the thing of the finance of a mankind or the finance of the church, God sends the angels to prosper things.
ama uchumi wa kanisa, Mungu huwatuma malaika kwa ajili ya kufanikisha. Na achilia malaika kwenye eneo lako wanaokwenda kupigana hilo giza.
I release the angel in your workplace that they're going to fight against the darkness.
Na achilia malaika wenye panga za moto kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I send the angel with a sword of fire by the authority of the name of Jesus.
Shetani, achilia watu wa Mungu, achilia fedha zao, achilia vipawa vyao, achilia ofisi zao, achilia majina yao kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Satan, let go of the children of God. Let go of their mindset. Let go of their gifts. Let go of their offices. Let go of their names. By the authority of the name of Jesus.
Kuna mtu amefanyiwa matambiko
There's someone that they performed a ritual against the person.
na lengo lake walisema ungesha kufa.
And there's a purpose was to kill you.
Matokeo yake ninaona una shida ya tumbo,
The result is you're having a problem of your stomach.
una teso la tumbo, yes,
You've been tormenting, you have problem of a stomach.
na wameachilia nguvu ya mauti ndani ya tumbo lako.
And they release the power of death in your stomach.
Jesus, nguvu ya mauti, nguvu ya kafara.
Yes. The power of death. The power of sacrifice.
Walinena kafara, walinena mauti, walinena aibu, walinena uharibikiwe na kizazi chako na ndoa yako na watoto wako.
They speak sacrificial. They speak death. They speak shame. They speak shame against you and your generation and your marriage and your children.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru kila kifungo waliofungia nafsi yako, waliofungia nyumba yako, waliofungia watoto wako, nasema toka, achilia, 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 achilia.
By the authority of the name of Jesus, I command every chain that they change your soul. They change your household. They change your children. I say get out. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
Huzuni inaondoka, mauti inaondoka, faraka inaondoka.
The sadness is departing. Death is departing. Sadness is departing.
Yule aliyekamatwa
The person that have been captured
akaharibu kwenye mji wake,
and as they destroyed his household.
amekamatwa na makahaba huyo mume wako.
Na matokeo yake familia inateseka.
And as a result is the family is suffering.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu,
By the name of Jesus,
ninakamata huyo mume wako kwa jina la Yesu.
I capture the husband. By the name of Jesus, to remember the family.
Aikumbuke familia yake, akumbuke familia yake, akumbuke mke wake, akumbuke watoto wake.
To remember the family. Remember the wife. Remember the children.
Namtenga na makahaba.
I disconnect him to the prostitutes.
Yes, namtenga na makahaba kwa jina la Yesu.
I can disconnect him prostitutes in the name of Jesus.
Makahaba wameshika nafsi ya mume wako
The prostitute beholds your soul of your husband through witchcraft.
kwa njia ya uganga, na watoto wanateseka na mama anateseka.
And children are suffering and the wife is suffering.
Kwa jina la Yesu Kristo namrudisha huyo mwanaume kwa jina la Yesu.
In Jesus Christ's name, I send back the husband in Jesus' name.
Narudisha kwenye ndoa yake kwa jina la Yesu.
I bring him back to his marriage in Jesus' name.
Mawazo nayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
Shalom na Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe wa Kanisa la Vuka Yordani Arusha, Tanzania, anazuru tena nchini Marekani ambapo atahudumu kwa ratiba ifuatayo. Tarehe 24 mwezi wa 8 2023, akiwa na wachungaji wenyeji Albert na Farida Momanyi wa Dynamic International Ministries, atahudumu katika mkutano maalum na wachungaji watakaojiandikisha. Mkutano huo utafanyika kuanzia saa 2 asubuhi katika hoteli ya Radisson, Fort Worth North, Fossil Creek 2540, Mecham Boulevard, Fort Worth, Texas 76106. Tarehe 25, 26 na 27 ataendelea na semina ya watu wote hapa hapa Dallas, Texas katika hoteli ya Radisson kuanzia saa 8 mchana kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na kuanzia saa 4 asubuhi kwa siku ya Jumapili. Kwa mawasiliano zaidi kuhusu mikutano ya mchungaji na mikutano ya watu wote, tafadhali wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 1817 805 9020. Kuanzia tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 mwezi wa 9 2023, Bishop Elibariki Sumbe akiwa na wenyeji wake Mchungaji David na Caroline Mgodo wa East Wind Ministries atahudumu jijini Wisconsin katika semina ya siku tatu itakayofanyika katika hoteli ya Madison Marriott West, 1313 John Q. Hammons Drive, Middleton, WI 53562 kuanzia saa 8 mchana kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na kuanzia saa 4 asubuhi kwa siku ya Jumapili. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 608 239 5529.
Baada ya kumaliza huduma katika majimbo ya Texas na Wisconsin nchini Marekani, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe ataelekea majimbo ya Missouri na Georgia kuendelea na huduma kwa ratiba ifuatavyo. Katika jimbo la Missouri, akiwa na mwenyeji wake Mchungaji Ability Manuel wa Evangel Vineyard Church, atahudumu kwa siku mbili katika kanisa la Christ Covenant Church tarehe 2 na tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana hadi saa 12 kamili jioni. Adresi ya mahali pa mkutano ni 3665 Shackelford Road, Florissant MO 63031, Missouri, Marekani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba hizi zifuatazo: alama ya kujumlisha 1 31 45 03 81 40 na alama ya kujumlisha 1 31 45 78 54 61. Baada ya kumaliza huduma katika jimbo la Missouri, mtumishi wa Mungu akiwa na mwenyeji wake Mchungaji Philomena Gerald wa kanisa la Jesus Healing and Deliverance Clinic atahudumu kwa siku mbili katika jimbo la Atlanta, Georgia nchini Marekani katika hoteli ya Atlanta Airport Marriott Hotel tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Address ya mahali pa mkutano ni Atlanta Airport Marriott Hotel, 4711 Best Road, College Park, GA 30337. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba hizi: alama ya kujumlisha 1 67 89 10 44 89. Unaposikia tangazo hili mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.